Wanaoishi na ulemavu nchini wanapitia changamoto chungu nzima kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi wakati wa kutolewa kwa msaada wa chakula, sabuni na vitakasio kwa watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia, Mercy Owiti ambaye ni mama asiye na mume amesema kwa muda sasa wametelekezwa. Misaada hiyo ilitolewa na wakfu wa Hope ukiongozwa na mhubiri Alan Owano.
Agochoni bang'e. Agochoni bang'e an kamoro.
Tumetembelea familia kadhaa karibu 800. Hawa ni karibu 801 tumewafikia sasa. So naomba mtusamee kwa kuja kuchelewa. But lengo letu kuu siku ya leo ni kuja kuweza kujumuika na hawa siku hii katika sherehe zao za sikukuu. Sisi kama Wakristo, we are riding on the Great Commission that our Lord Christ said we go to the world and reach out to the world. And so we are here today to share the love of Christ with this family, just to bless their lives and to give them an opportunity to also enjoy in this celebration. This is just part of our donation. We hope to come back maybe in 4 or 5 days' time, so that then we can come up with a elaborate plan to help them in long term.
Money we don't have because we pay rent. It is not enough. We ask friends for help. Friends have problems because of Corona. It is impossible, very impossible to help us. Now, God will give us a lot. We think with the children, they will enjoy the food which you have brought. We are happy. Thank you. Thank you for the disabled party. Thank you, thank you a lot. Wanasema huku Kilifi wengi hawana mask. Walionao ni moja moja. Sasa hiyo moja alionayo aifue, aifue, aitumie hiyo hiyo moja, ambapo si vizuri. Wanaomba kama watapata mfadhili awasaidie na mask.
Na mtazamaji.